Oya, dude letu linaanza hapa, tunakutana na ndinga moja hivi ya kifahari. Kuna mshikaji akawa anashuka hapa kwa furaha, akasema jamani, ndio mjengo wangu. Mlinzi akasema we vipi, mjengo wako vipi? Hebu ondoka hapa, sio mjengo wako. Mshikaji akasema hebu sikia wewe, hii ni nyumba yangu, ni kwa Marekani. Kuna kakangu hivi ana upala na maeleni makubwa, ndo ambaye nilimwambia ajenge. Mlinzi akamwambia wewe sikia, mimi sielewi bwana, sikia. Mshikaji akawa anaonyesha pale ramani. Mlinzi akasema ndio kweli ndio hapa, lakini hapa mmiliki ni wa kike. Akasema hamna bwana, ni bla zangu. Ni bla zangu. Mshikaji akasema hamna bwana, mbona alishauza kitambo. Mshikaji anasikia kuwa nyumba ya kwake imeuzwa bwana. Mwana alikuwa huko Marekani. Mwisho wa siku mshikaji anazidiwa, anakimbizwa hospitalini hapa.
This recap is for educational purposes only. It is not a replacement for the full movie.
Kufika hospitalini, madaktari wakasema huyu haitakiwi tumpe dawa, maana inaonekana kabisa hana pesa. We dada unaisafisha hapa, sikia, utakuwa unamwangalia angalia hapo. Akizinduka mwambie arudi nyumbani. Mida usiku mshikaji akawa amezinduka. Sasa bidada akamwambia, we mbona uko hapa alafu haeleweki, alafu manesi hawakupa dawa vipi mshikaji wangu? Nini kimekukuta lakini? Mwana akasema mimi mwenyewe sielewi hapa nilipo, yani sina hata mia. Nimetoka Marekani huko, kuna kazi nilikuwa nafanya nikafukuzwa kwa sababu kakangu alikuwa anatumia pesa vibaya, yani ni mtumizi wa madawa kulevya. Nimempa hela anijengee nyumba na kuja kushangaa kuwa ameiuza. Bidada akamwambia sikia, sasa kama una kwa kulala mimi nitakusaidia. Nina rafiki yangu ambaye nitakiwa nimpigie nimpe taarifa, huyu ni mpenzi wangu. Akaa anampigia mpenzi wake ili amwambie kuwa leo anaenda na mwanaume nyumbani, asije akashtuka. Basi simu ikapigwa ikokota. Bidada akasema usijali twenzao. Basi mshikaji anaenda kwa jina la Mnamdi na huyu bidada anaenda kwa jina la Desire. Basi mwisho wa siku Desire akanamwambia sikia, utalala hapo. Muda huo kuna kidume kikawa kinakuja hapa. Hiki kidume kinaitwa Nkene. Nkene akasema vipi wewe unaingizaje mwanamke hapa? Kugombana tu siku moja tu unaingiza wanaume. Bidada akasema hapana mpenzi wangu, wewe kaa tulia kwanza. Huyu ni mtu nimemsaidia tu ule hospitalini. Sikia, wewe umekuwa ni kituo cha msaada. Mshikaji akasema kama vipi kaka, mimi nitaondoka tu. Mimi naondoka, wewe usijali. Nyie laleni tu sawa. Mwamba akawa anaondoka pale akasema mimi nawaacha. Kuanzia sasa bidada hana kazi tena. Kumbe huyu mshikaji bwana kwenye hiyo hospitali ana uongozi bwana. Akaja kumwambia huyu daktari mkuu kuwa sitaki yule mfanya usafi aje tena kufanya usafi. Asubuhi Desire ameamka kufanya usafi. Huyu nesa akamwambia sikia, ukimaliza unaitwa pale na daktari mkubwa. Daktari mkubwa akamwambia hebu kaa hapo kwanza. Akamekaa hapo. Daktari, mbona mshahara bado mwisho wa mwezi? Sikia, hapa sijakutia mshahara. Ninachotaka nikuulize, vipi unafahamiana na jamaa anaitwa Nkene? Ndio, ni mpenzi wangu. Vipi kwani? Hebu sikia, kuanzia sasa hauna kazi tena. Bidada amepoteza kazi yake sie. Anarudi nyumbani akiwa na mawazo, haelewi hata kwa kuelekea, kwa sababu hicho ndo kibarua kinachomlisha hapa mjini aisee. Unaambia mshikaji ametumia madaraka yake na kumfukuza huyu bidada. Sasa bidada anarudi nyumbani, mchizi wetu hapa Nnamdi anashangaa, vipi tena bidada, mbona huzuni? Una huzuni na mapenzi? Bidada akasema hapana bwana, nimefukuzwa kazi. Umefukuzwa kazi kivipi sasa? Inakuwaje? Bidada akanatiilisha pale machozi tu. Basi unaambiwa kwamba hapa bidada analia tu, ila bidada akanamwambia kuwa usijali. Mshikaji akasema najua tu haya yote makosa yangu, yani nisingekuwa mimi nisingesababisha wewe ufukuzwe kazi. Unaambiwa kwamba bidada ametoka tena utafuta job amekosa hapa. Hii ni siku nyingine. Sasa mshikaji akawa anamwambia sikia, umekosa kazi kwa sababu yangu mimi, nimekupa laana, mimi nataka niondoke. Bidada akasema usijali, tutapambana tu. Mshikaji akasema unijui sikujui, hebu nakuomba tu niondoke, nisikuletee laana hapa. Basi bidada akamwambia wewe usijali. Mwana leo hii akaenda kuprint dokumenti zake, akaanza kutafuta kazi. Sasa mshikaji akipita mtaani hapa anaiona mjengo wake jinsi ulivyo, mzee anaumia balaa, mjengo umeuzwa. Alikuwa anamtumia mdogo wake pesa kipindi wakati yuko Marekani ese. Mdogo mtu anatumia madawa kulevya, akaweza kuiuza nyumba hiyo kwa bei ya chi kabisa ese. Sasa huku nako bidada amefungua biashara kake, anauza mikate, anauza mandazi. Unaambiwa kwamba bidada huyu sasa, mshikaji anafika hapa, bidada anamtambulisha kazi yake mpya kwa sasa. Anasema Mungu mkubwa, hiki nilichokipata kwa babangu, ameniambia kwamba nifungue genge, kwa hiyo naanza kufanya biashara hapa. Muda huo mteja kama amekuja hapa, huyu mteja ni noma. Akamwambia sikia, sasa mimi nataka mkate. Akala mkate wa kwanza, mkate wa pili, mkate mpaka wa tatu. Bidada akawa anasema unataka nini? Akasema nataka chocolate. Akaipiga na ile chocolate. Sasa unaambiwa kwamba mshikaji akawa anampa juice pale. Bidada akasema ah, nataka juice nyingine. Unaambiwa kwamba huyu bidada aliweza kumaliza kreti za juice mbili, mikate mingi. Ah, lipa sasa deni langu. Bidada akasema hamna, mimi sina hata mia, nilikuwa na enjoy naonja tu. Unaambiwa kwamba bidada alikuwa ni chizi mento, wakamfukuza pale siku ya kwanza wakaingiliwa. Sasa siku zikawa zinaenda.
Tunaletwa leo tena hii hapa. Basi mshikaji huyu hapa anakuja Nkena. Nkena akawa anacheka kwa dharau akasema, kwa hiyo umeamua kuja kufanya biashara hapa? Mshikaji akanyanyuka hapa akasema, wewe mwamba, sikia, hebu ondoka. Mshikaji anasema unazungumza kama nani? Mwamba naye akasema, sikia, wewe una akili, sikia, ondoka hapa. Wewe mshikaji wangu, wewe umesababisha majanga sana wewe, mpumbavu wewe. Mwana kama amefukuzwa pale. Mshikaji hapa kakaa akasema, ni wanaume vingine havieleweki yani, sijui vikoje. Bidada kana anacheka tu pale, maana hapa mshikaji anamchekesha, Namdi anachekesha. Masaa akawa anaenda, siku zikaenda, unaambiwa kwamba bidada anakuja kuhesabu ana mapesa mengi. Mshikaji akasema, najutia, mimi ndo niliyekusababishia, yani mimi ndo kila kitu, yani nimekusababishia majanga. Bidada akawa anasema usijali, Mungu yupo. Sasa siku ya leo unaambiwa kwamba bidada alikuwa anaumwa, mwana akawa ameandaa kukorofisha pale, akamaliza akamwita bidada, hey, njoo ule. Bidada akawa anajinyosha kiuno, bidada anasumbuliwa na kichwa ise. Kwa siku ya leo hatoenda kazini, ambaye ataenda kazini ni Namdi. Namdi anamwambia, sikia, mimi nataka niende kazini, kwa naomba basi ruhusa. Bidada akasema sawa, lakini ile mikate huu unaiuza kwa bei ya chini ili tuweze kupata pesa nyingi. Unaambia mshikaji leo amekuja kupanga hapa kama kawaida yake. Unaambia mshikaji ana roho mbaya, mshikaji yuko vizuri, mshikaji ana uwezo wa kufanya kazi yoyote ile. Huu ndo kidume bwana. Oya, ametoka kwenye maisha ya utajiri mpaka leo anauza kagenge ese, kutoka kwenye ofisi ya kiti cha kuzunguka. Huku kwa bidada anakuja mama mwenye nyumba. Sikia sasa, hujalipa mwezi uliopita na sasa hivi tena umekuja umelala lala hapo uende kutafuta kazi. Sikia, nataka madeni yangu, nilipe kodi yangu. Muda huo unaambiwa kwamba mshikaji ametoka kazini, anauliza nini hapa? Mama akasema, na huyu mwanaume unakaa naye? Wewe mwanamume unakaa na huyu mwanamke, unalala kwa mwanamke, unajiita kidume. Mshikaji akawa anajishikashika vidole pale, haelewi. Mama akana mchamba. Wewe sikia, mimi nataka kodi. Sikia, sitaki maelezo yote yale. Umesikia? Nataka kodi yangu, la sivyo ndakufukuza hapa, ndakufukuza. Unalialea tu kimwanaume mandevu tu kazi kufuga, kinashindwa kufuga hata kuku za mayai yakitotolewa kikauze kinafuga ndevu. Oya, sasa mapema hii asubuhi bidada amelala zake, ile kutupia jicho anashangaa kumuona Namdi hayupo. He, anaita Namdi, kuangalia mizigo ya Namdi na yenyewe haipo. Sasa Namdi atakuwa ameenda wapi? Huyu Namdi yuko wapi? Unaambiwa kwamba Namdi ameamua kuondoka zake. Bidada akawa anapita hapa anachungulia, we Namdi. Namdi akasema, sikia, mimi sitaki kurudi tena nyumbani, maana mimi ndo nimekusababishia na nimechambwa jana kuwa nafuga ndevu baada ya kuku. Bidada akamwambia twende bwana. Mwana akawa anarudi tena. Unaambiwa mshikaji anadharaulika kinoma. Sasa leo hii hapa mwamba akawa anasema, sasa maisha tutaishije sasa? Mimi nimekuwa laana kwako, nimekuwa ni mikosi, yani nimekuwa ni mtu ambaye nina nuksi kwako. Oh, sikia sasa, hebu ngoja nikatafute tu kazi. Bidada akamwambia, sikia, Mungu yuko pamoja na wewe, utapata tu kazi sawa. Usiacha kulia, acha kunungunika, mikono unayo, nguvu unazo, uhai unao. Sasa leo hii hapa amekuja nesi kumtembelea hapa. Sikia rafiki yangu, najua eti unateseka kwa sababu tu ya mwanaume. Kwa nini ulimwacha yule mshikaji Eneka? Akasema Eneka mimi simtaki, maana ni mwanaume ambaye ni mbaya kwangu. Huyu nesi akamwambia, sikia, mimi naenda kukuombea msamaha kule, basi urudiane naye tu. Bidada akagoma, akamwambia sikia, kama vipi tu wewe ondoka. Akamkabidhi kama 20,000 hivi ya kuendelea kuishi. Mida leo ya usiku unaambia mshikaji yuko zake hapa, anaamua kuvuta kulala hapo. Unajua nini? Alali na bidada kwa sasa. Simu yake kaa inaita. Ah, nani alikuwa anapiga huyo? Halo bosi. Sikia, kesho uje kwenye interview. Basi kuna sehemu alipita kuomba kazi, akaambiwa kesho kuna interview. Mapema asubuhi bidada akamwambia, sikia, kabla hujaondoka, hebu nakuomba nikuombee Namdi. Mungu wangu mimi anajibu. Akaanza kuomba pale, Mungu, Mungu nakuamini, naomba leo akapate kazi huyu mwanaume, mbariki. Namdi amefumbua macho anamwangalia tu bidada jinsi anavyomwombea, kisha akampa baraka za mwisho akasema, naamini unaenda kupata kazi. Mshikaji akacheka pale akasema, hamna, sidhani kama naenda kupata kazi. Basi mshikaji akawa anajichenga pale. Huko ofisini tunakutana na mwana mmoja hivi. Huyu mshikaji sasa anaenda kwa jina ni staff member wa hapa, yani huyu ndo CEO. Basi ashangaa kumuona Namdi, akamwambia Namdi. Namdi anamfahamu. Oya, Namdi akamkumbatia. Sasa mshikaji wakati yuko Marekani ni kwamba aliweza kumnunulia huyu mzee nyumba kipindi yuko Marekani. Mzee anashtuka, vipi tena umekuja kuomba kazi? Namdi akasema wakati nipo huko Marekani, mdogo wangu alikuwa anatumia madawa kulevya. Kwa pesa zote nikazitumia vibaya mno na nikamtumia pesa hadi nyumba yangu ya huko ameiuza. Akasema usijali, kwa sasa nitakupa nyumba na hapa utakuwa wewe ndio general. Basi mshikaji anarudi, bidada anashangaa mshikaji amenuna. Najua umekosa kazi au vipi? Umekosa kazi eh? Mwamba akana cheka tu pale akasema hamna, kazi nimepata na sasa hivi nimeenda kuwa general kwenye kampuni kubwa. Unasema nini? Nasema hivi, kazi nimepata, Mungu amenisaidia. Aisee, maombi yako amejibu. Sasa hivi na tumepewa nyumba mpya.
Hiyo nyumba ni nzuri vibaya mno. Bidada akawa anashangaa pale. Namdi unasema nini? Namdi akasema usishtuke. Unashtuka nini? Ah, Namdi, Namdi wewe Mungu huyu. Mungu huyu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu. Mungu asante umejibu maombi. Akanamkumbatia pale mshikaji kwa machozi anamtiririka furaha. Akawa anarukaruka. Lakini ghafla huzuni kaingia. Mama mwenye nyumba anakuja kudai kodi yake, amekuja na vijana, amekuja na vidume. Sikia mama, nimekwambia hivi, kama vipi mimi naondoka? Wewe unataka tuondoke? Ndio tunaondoka. Sikia, mimi nataka nibebe vitu vyenu nivitoe nje. Vidume toeni. Ngoja tutoe, ngoja tutoe. Sikilizeni, ngoja kwanza nimsikilize mteja wangu. Zungumza sasa. Na muda amekausha tu pale. Mama akaa anaongea kwa mbwembwe pale. Akasema sikia, mimi natoka tu dakika 2, vidume twenzao. Tukija mtukute mko empty. Bidada karukaruka pale. Namdi, Namdi, I love you. Mwisho wa siku unaambiwa kwamba huu ndo mjengo ambao yule tajiri ameweza kuwapatia ise, bonge la mjengo. Hey, Namdi, hey, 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 hey. Namdi, ise, Mungu kweli anajibu maombi. Namdi, hey, hii ni nyumba yetu kweli. Mshikaji akasema usijali, huu ni mjengo wetu, ndio tutakuwa tunaishi hapa. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa. Basi tunaambiwa kwamba Mungu amtupi mtu. Leo hii mshikaji wake anakuja hapa. Mshikaji anashangaa, Nkena vipi tena wewe unafanya kazi za ndani humu? Angalia ulivyofulia. Lakini sasa hivi umeanza kung'ang'aa kwa sababu unauza mikate. Bidada akawa anaingia kwenye ndinga. Mshikaji akashtuka. Hey, hiyo ni ndinga yako? Hey, jamani mpenzi wangu naomba nisamehe tu. Mpenzi, mpenzi. Oya, pale bidada kutaka kabisa kumsikiliza. Akamwambia mpenzi, mpenzi ondoka huko, sikutaki mimi. Wewe shenzi nini? Basi siku zikawa zinaenda, akamuita mpenzi. Sasa kuanzia leo kumbe mshikaji ameshakuwa wana mapenzi aisee. Akasema kipenzi, umeniletea nini leo? Nimekuletea zawadi ndogo ndogo tu. Sawa basi, kazini kwetu wanasema nikakutambulishe kule. Bidada akasema sawa, kila kitu kitakuwa sawa. Basi unaambiwa akaanza kupanga mipango ya kufunga harusi kuanzia leo. Huyu mshikaji huyu ndio demu wake. Oya, unaambiwa huyu demu alimsaidia mshikaji kwenye shida, lakini kwenye la wako pamoja. Basi mshikaji huku ndo kazini kama kawaida, anakuja huyu mhudumu akasema, bosi, kila kitu kiko sawa na wawekezaji sasa hivi wamekuwa ni wengi. Mshikaji biashara yake imeanza kwenda kwa kasi, yani mshikaji amekuwa ni noma. Sasa yule nesi akamtembelea leo akasema, unaishi hapa? Ndio, mimi naishi hapa. Ah, mimi nikajua unafanya usafi. Ila akasema hamna, mimi nimeolewa na huyu jamaa hapa. Sasa leo kuna jamaa mmoja hivi anaomba kazi kwa fujo, akasema yuko hapo. Alikuwa anafanya kazi hapa lakini akaachaga, na leo anasema eti anataka kazi tena. Mshikaji akamruhusu akamwambia ingia humu. Oya, ni nani sasa? Huwezi amini ese, vurugu vurugu vurugu. Oya, Mungu wangu. Oya, anashangaa kumkuta kaka yake. Kaka mkubwa, ni wewe, najua nimepata kazi kaka. Mshikaji akasema hamna, wewe unanikumbuka vizuri ulichonifanyia. Mshikaji akasema ni bahati mbaya tu kaka, tafadhali nipatie hata kazi ya ulinzi, kwa sasa sina pesa, nimefukuzwa nilikokuwa nafanya kazi. Unaambia mshikaji akamfokea, we mdogo wangu mpumbavu wewe, we ni shenzi, we ni mbwa. Mshikaji akasema ndiyo najua, lakini naomba nisamee, ni madawa kulevya. Mshikaji akasema hakuna, mimi sikupi kazi, ondoka hapa. Nikutumia pesa nikiwa Marekani unijengee nyumba, ukajenga nyumba afu kaiuza, mpumbavu wewe. Sasa mshikaji leo amerudi nyumbani akiwa na masikitiko. Mke wake anamwambia, Namdi, nini shida? Akamwambia Desire, yule mdogo wangu eti leo amekuja kuomba kazi kwangu, anataka nimpatie kazi, nimemkataa. Lakini sikia Namdi, sio vizuri. Namdi, Yesu mwenyewe alikuwa anasamehe watu akimkosea. Wewe ni nani binadamu sisamehe binadamu mwenzako bwana? Hebu msamehe, yule ni mdogo wako. Sasa leo mshikaji anakuja kupiga goti kwa kaka, kaka nimekosa. Mshikaji akamwambia, nimekosa. Sasa sikia, nataka nikupe sharti moja tu, nikupeleke kwenye hodi za watu ambao wanatumia madawa kulevya. Ukitoka huko ninakupa nyumba na nitakupa kazi. Ah, nashukuru kaka, asante, sitorudia tena, nipeleke tu, niko tayari. Kaka akamwambia, afu ni shemeji yako ndo amekusaidia, mpumbavu wewe, kichwa ndizi wewe. Basi mshikaji akaweza kumsamehe mdogo wake. Oya, umejifunza nini kupitia filamu? Wanasema usimdharau mtu usiyemjua. Sasa ndo hii mshikaji alikuwa anadharaulika, lakini leo hii mshikaji ndo tajiri. Unaambiwa kwamba huu mzigo ni mzuri, kama unataka kutangaza biashara na sisi, namba hiyo hapo chini napita, tutafute kupitia WhatsApp. Mimi naitwa Dj Panadol na hii hapa inaitwa 7flix Recap. Bye next time again.